Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu Bongo One Media kupata habari za michezo kwa wakati. Leo tumeshuhudia michezo safi kabisa kwenye viwanja tofauti tofauti, michezo ya ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na msimamo umebadilika. Kabla ya kukusomea msimamo unasemaje mara baada ya michezo ya leo, nitaomba nikusomee matokeo ya michezo yote mitatu ambayo imechezwa hii leo. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni Ihefu Sports Club lakini pia na KMC FC, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Ihefu Sports Club kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia mchezo wa pili ilikuwa ni Mtibwa Sugar FC lakini pia na JKT Tanzania FC, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Mtibwa Sugar FC kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia mchezo wa mwisho na mchezo wa tatu ni Yanga Sports Club ambao wamevana vikali dhidi ya Dodoma Jiji FC, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Mara baada ya michezo hiyo niseme kwamba msimamo umebadilika na msimamo unasema hivi. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 40, lakini pia timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 32, huku pia timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 29, huku pia timu ya nne ni Ruvu Shooting wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 25. Timu ya tano ni Biashara United wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 23, lakini pia timu ya sita ni Polisi Tanzania wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 22, huku pia timu ya saba ni Mtibwa Sugar wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 22. Polisi Tanzania lakini pia na Mtibwa Sugar wote wana jumla ya alama 22, tofauti zao ni magoli ya kufunga na kufungana. Huku pia timu ya nane ni KMC FC wamecheza michezo 15 na jumla alama 21. Timu ya tisa ni Tanzania Prison wamecheza michezo 16 na jumla alama 21. Huku pia tena na Kagera Sugar ambao ni wa 10 wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 21. KMC FC, Tanzania Prison na Kagera Sugar wote wana jumla alama 21, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungana. Huku pia timu ya 11 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 15 na jumla alama 19. Huku pia timu ya 12 ni Gwambina FC wamecheza michezo 18 na jumla alama 18. Huku pia timu ya 13 ni Coastal Union wamecheza michezo 16 na jumla alama 18. Huku pia timu ya 14 ni Namungo FC wamecheza michezo 13 na jumla alama 17. Timu ya 15 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 16 na jumla alama 14. Huku pia timu ya 16 ambayo tunaona imepanda tena ni Ihefu Sports Club mara baada ya ushindi wa leo imecheza michezo 16 na jumla alama 13. Huku pia timu ya 17 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 16 na jumla alama 12. Huku pia timu ambayo iko mkiani kabisa ni Mwadui FC ambayo iko namba 18 wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 11. Je, unazungumziaje michezo ya leo lakini pia na matokeo lakini pia na msimamo jinsi unavyosoma? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.